Mzee Nanga. Mzee Nanga. Ukatoka?
Vipi mzee?
Ah. Bwana mimi nahangaika kugonga hapa kumbe upo huko bwana.
Nipo huku nyuma.
Shwari.
Unajua tena mambo ya usafi usafi.
Mm.
Ah.
Ah, bwana mimi ndo nimekuja hapa.
Ah, najua. Najua wewe usijali wala nini. Hivyo vitu vya kawaida sana. Vitu vya kawaida sana na sisi kama binadamu kusaidiana kwenye moja na mbili ni jambo jema. Ni lazima tusaidiane katika hivyo vitu.
Kweli.
Sijui unaelewa?
Mm. E, ndo maana hata ile nilivyokupigia muda ule nikakuelekeza
Lazima. Ndio maana nikasemaje, mimi binafsi wa kushukuriwa zaidi ni Mungu. Mungu ndo pekee anafaa kupewa pongezi zote na shukrani zote. Sisi binadamu ni watu watekelezaji, kwa sababu mimi kukusaidia wewe ni wajibu wangu. Sijui unanielewa?
Kabisa.
Na wewe mimi nikikusaidia wewe haitakiwi wewe unishukuru kiasi kwamba sasa unatengeneza kufuru. Sijui unanielewa? Hiyo inakuwa mbaya, wakati mimi kukusaidia wewe kama ninacho ni jukumu langu.
Ah, sasa ndo kama ndugu yangu Nanga ujue.
Mimi hicho ndo kitu nisichokipenda. Mimi ndo kitu. Yaani mimi unaona hivi nilivyo. Mtu akiniangalia mimi ujue Mluguru. Mimi Mluguru, unaweza kaniita Choneke, unaweza kaniita Mbito, unaweza kaniita Maembwe. Mimi Mluguru na mimi basi nilivyokuwa Mluguru, unajua Waluguru jinsi wanavyo nini. Kwa hiyo watu wengi wanajua mimi mpenda sifa kama Mwaya. Kwa vile wanavyonikuta sometimes nikijiita Mopao vile wanajua mimi napenda sifa, lakini kiukweli kabisa mimi mwenzio sio kama napenda sifa wala shukrani za ajabu ajabu, hapana.
Ah, ya.
Mimi ninapokuwa nacho nasaidia. Nikiwa sina nasema kweli sina, ingawa sasa mtu wewe utakavyopokea ni wewe. Kwa sasa hiyo tabia ya kwanza kushukuru, unashukuru, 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 hiyo inakuwa mbaya hiyo.
Na ndo kama hivyo wengine sisi tuna shida tunapokuwa unatusaidia.
Ndo maana hata nilivyokusaidia sikutaka hayo mambo. Kwanza mimi sikutegemea kama unaweza ukaja. Si unanielewa? Sikutegemea kwa sababu sikutaka nione message yako ya asante, sikutaka kuona simu yako eti kaka nimeipata, sikutaka kuziona zote hizo. Mimi nikasema namwachia Mungu kwa sababu yeye ndo alonipa hichi kipato, nikasaidia watu wengine. Si unanielewa? Hilo ndo jambo jema. Karibu ndani tuangalie mipira.
Sasa Nanga, hapo mimi umenichanganya kidogo. Wewe unasema
Hiyo na wala sitaki riba. Sitaki riba, sitaki urudishe. Kwa sababu unajua iko hivi je, wewe bado unajitafuta. Unajua wewe unajitafuta. Mungu ana sababu zake. Mungu anapokupa nafasi, anatamani nafasi hiyo itumie kwa ajili ya watu wengine. Usiwaumize watu wengine, usiwatese watu wengine, ila hiyo hiyo nafasi aliyokupa wewe itumie kwa ajili ya watu wengine. Mungu amekupa nafasi wewe ya kipato. Kipato chako hicho kisiwaumize watu. Kipato chako hiko kisaidie watu wengine. Na hakuna kitu kizuri, nakupa darasa hilo lichukue.
sasa Nanga,
Hakuna kitu kizuri katika maisha kama unakuwa na nafasi, alafu nafasi yako inakuwa daraja la kubeba wengine.
ah, ndio.
Sio, unaelewa? Umeona mimi sio kwamba nina hela, ila kwa hela iliyokuwepo nikakupa wewe. Sio, unanielewa?
Hapo ndo nakataa, hela bado haijafika.
Wewe uka
Yaani hapa nimekuja kukuambia vipi blaza, ile issue tuliongea kwenye simu nikakwambia unitumie au vipi?
nikatuma.
Umetuma?
Nimetuma. Wewe umetuma message. Tuma kwenye namba hii.
Hamna, hakijafika kitu.
Ah, we. We vipi? Hivi ndio vitu nisivyovipenda mimi.
Hela haijafika, ndo maana nimekufuata nikasema labda kwenye simu hauna ndugu yangu, ngoja nikufuate hivi.
Mimi hivi ndio vitu nisivyovipenda. Sio, unanielewa?
Nikufuate live.
Hii hapa hii. Umeona? Kaka, ile 300,000 tuma kwenye namba, sio? Si hapa.
Ah, hii sio namba yangu sasa hivi.
Si 538, si?
Ah, sio namba yangu hiyo. Hata emwe. Sasa unaona hata hii kutumia hiyo. Mimi namba sijui, namba yenyewe sijui. Na jina anasema inatoka nani? Ah, hiyo mimi sijui. Namba yangu ile ile, kwani we namba yangu ijui Nanga? Namba ambayo nakuchekia siku zote ndo ambayo nilokuambia unitumie. Sasa we hii message wewe unamtumia huyu, mimi sijui nani. Labda atakuwa mtu mwingine. Kwa msaada ndo hivyo. Nikafikiri labda
We ngoja. Je, bwana. Ya vitu vya ajabu. Wewe kwani ulisema unataka shilingi ngapi?
Ah, ile ile nilokuambia.
Shilingi ngapi?
Si 300,000.
Hii shilingi ngapi? Tuma kwenye namba hii shilingi ngapi?
Hiyo 300,000.
Sasa kumbe
Ah, huyu sio mimi.
Nani akata lomba hela mtu mmoja wewe?
Mimi nimekuomba hela ndugu yangu, ukasemaje utanitumia. Sawa bwana.
Ndio ukatuma message kaka, hiyo simona. Tuma kwenye namba hii, si ndio hii message ulotuma?
Ah, hizo message yangu.
We, kwani wewe si tuliongea muda gani? Tuliongea dakika ngapi pale?
Ah, sasa kwani tulivyoongea dakika 10 zilipita?
Sasa si ndio message imeingia, mimi nikajua labda kweli mwanangu umekwama, ndio nikatuma.
Amna, baada ya kuongea mimi nimekaa nimesubiria we paka.
Ndio message ikaingia kwangu, tuma kwenye namba hii, ndio nikakutumia wewe.
Hemu nanga tuelewane. Hemu tafuta namba yangu.
Tuelewane au wewe ndio?
Tafuta namba yangu.
Bwana mimi naona unachanganya.
We namba yangu mimi huijui?
Mimi hata sikuelewi unachosema.
Tafuta namba yangu. Mimi namba yangu inajulikana na ndio maana nikasema labda nanga.
Hii hapa 281 mwisho.
Sio.
0621 37 32 81.
Hiyo ndo namba yangu mimi. Angalia na hiyo message.
Hii sio.
Unaona? Namba yenyewe ngeni ilokuja.
Hii ni 0628 62 36 70.
So yangu hiyo. So yangu hiyo. Ah, hapo kaka tumepigwa. Hapo hawa tushakuwa tushadhulumiwa.
Je, bwana.
Sasa hao si unaona hii namba ilivyo? Hii namba mimi sijui, namba ya mtu mwingine, kakutumia tena namba ya mtu mwingine, yani haieleweki.
Je, bwana. Unapenda masiala. Unajua masiala yanatakiwa, lakini masiala sio kila sehemu yanaingia.
Hiyo dhuluma hiyo, kweli.
Sio, unaelewa? Alafu hususan kwenye hela nyingi kama hiyo. Jua 300,000 sio hela ndogo.
Ah, hela nyingi.
300,000 hela nyingi sana. Sasa usiweke masiala jokes, kwa sababu 300,000 kama unatokea unafanya biashara yoyote inakuza na unaweza ukafanikiwa kwa mtaji wa 300,000. Wewe unaleta masiala useme tumepigwa. Mtu umesema kabisa tuma kwenye namba hii. Mimi na wewe ndo tumetoka kuongea muda mfupi. Kaka na shida na 300,000. Mazingira yako hivi na hivi na hivi na hivi. Nikakwambia nitakutumia hapa sasa hivi mimi sina cash. Ukanitumia message, kaka hiyo hela tuma kwenye namba hii.
So mimi huyo alotuma hiyo message.
Nimetuma. Sio wewe nani? Sio wewe nani? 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 Kama sio wewe nani?
Mimi simjui nanga.
Wewe si ndio ulotuma message? Wewe si ndio ulotuma message?
Ndio, mimi.
Sasa kwa nini unasema sio wewe? Kwa mimi napigwaje?
Sasa mimi
Wewe unaona mimi huyu ananichukulia mimi mzembe.
hiyo umezulumiwa. Hiyo nanga umezulumiwa kweli.
Wewe je, unanichukulia mimi mzembe? Je, ni hela yangu? Maana mimi naona masiala, mimi sijakusaidia.
Ah. Sasa mimi nimekuja hapa unisaidie keshi.
Nilipe hela yangu, sitaki, nilipe hela yangu, nilipe hela yangu.
Mimi sina hela.
Usinilete mambo ya kibwege. Mimi sio boya, mimi sio folena, nilipe hela yangu.
Ah, ya nanga.
Je, na kupiga vichwa huwezi amini.
Hapo piga huduma kwa wateja, haki ya Mungu.
Uwe usinichukulie mimi fala.
Hiyo hela ishadhulumiwa.
Je, mimi umeniona mimi? Mimi kukwambia Mluguru haimaanishi mimi mshamba. Nione hivi hivi. Sijui unanielewa? Mimi nione hivi hivi. Je, mimi mtata?
Ah, sawa.
Haki ya Mungu hujanijua.
Lakini hapo tushadhulumiwa.
Je, mimi mtata, nione hivi hivi, mimi mtata kinoma, mimi mtata kinoma. Alafu mimi umeona mimi hivi, toka nakuwa mimi sija kudhulumiwa kifala namna hiyo. Mimi nilikuwa najitolea kweli kabisa kwa moyo mmoja, ila wewe umenichukulia mimi folena.
Ah.
Wewe umenichukulia mimi folena.
Nanga hapo wewe umedhulumiwa.
Hela yangu unanipa, mimi sijadhulumiwa bwana. Ona nilazimisha mimi nimedhulumiwa. Mimi nimetumiwa na nani?
Sasa hiyo message sio yangu.
Message katuma nani? Katuma nani? Wewe si ndio umetuma?
Mimi simjui.
Ah, unanichukulia mimi baridi.
Mimi si tuliongea na simu.
Unanichukulia mimi poa. Je, unanichukulia mimi poa? Mimi hela yangu unanipa.
Ah, so hii.
Hela yangu unanipa.
Nanga.
Wewe subiri.
Nanga sasa huku unanipeleka wapi? Wewe umedhulumiwa nanga.
Motherfucker. Motherfucker. Paka.